Ujue mtu akimwona Harmorapa kutokana na mazingira ambayo ametoka, anaamini kabisa Harmorapa ni mtu wa matukio matukio mengi kikikiki. Strong kuhusiana na hili.
Mimi cha kuambia mashabiki zangu, wanajua bro, mimi niseme tu mimi nimetokea kwanza Mtwara, Masasi, kipande cha Ulaya, unaona. So yani mimi nimeanza mziki kwanza, niweze nikasema ujue sijawahi kuzungumza, sidhani kama nimesha kuongea kwa sababu bora tu niongee leo kwamba mimi nimeanza mziki bro kabla sijajua, kwanza sijaja hata huku mjini da, sijui umeelewa, kuja kuwaso au kipindi tuko shule, unajua huwezi kutembea, huwezi kuhangaika na kuwaso, unaona. So nilivyomaliza shule nikaja da, tukaso mitumba manini manini huko tunafanya mziki. Yaani wanaonijua mimi wananijua, hata mastaa ambao wakubwa ambao walikuwepo kipindi hiko tulikuwa tunakutana kutana ma studio tofauti tofauti, unaona. Tushangatwa sana studio kwa touch pale, mambo kulala kulala zile kitambo hicho, unajua zile. Kwa hiyo sasa watu wanahisi kwamba mimi nilivyoibuka ile na kiki pa kama Zari, unaona, watu ndo wanahisi kwamba huyu mtu wa kiki tu, sio mwanamuziki, unaona. Lakini sawa, mimi naupenda sana muziki, yani unajua naupenda sana muziki, ndio maana nafanya muziki. Siji yani sio kwa sababu nilikuwa kama nimetoka ndio eti mimi sikuwa mwanamuziki, hapana. Unaona, hata mimi bosi wangu ambaye wa kwanza yule ambaye alinisimamia mimi, kwa sababu hakujua kama huyu mwanakiki, nilikuwa sijulikani popote, umeelewa? Nilimuonyesha tu kazi zangu, akafurahishwa, akasema ngoja nikusupport kijana au nikusaidie. Unaona, kweli akawa anisaidia, ni kwa sababu mimi nakumbuka alikuwa ananisaidia mimi, akasema anaelewa jinsi gani alivyokuwa ananiona pale Mwenge ninavyopambana nini, unajua mtumbani. Akasema ngoja nikusaidie, Mungu ndo anajua kesho. Kwa hiyo ndo vile ikawa vile, unaona. Kiki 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 ndio sasa watu wanachukulia hivyo. Sasa mimi nashangaa mpaka nashinda kuelewa. Unaona? Anashangaa mpaka nashinda kuelewa kwa nini watu wasinichukulia mimi labda serious. Sawa, kiki labda imetokea. Unajua hii kama unajua hizi zote ni sanaa. Na maana ndio maana ukuta katika sanaa kuna mwanamuziki ambaye anaimba afu kuna mwigizaji, lakini yote ni nini? Ni sanaa. Na hizi vitu vingine hivi sometimes kuna maisha mtandao siku hizi, kwa hiyo vitu vingine watu wanabidi wafurahi, wacheke, wa nini, unajua zile. Yeah, kwa hiyo lazima tuvifanye, lakini vingine vinakuja automatic. Yeah.
Watu pia wengi wamekufahamu baada ya kusema una undugu na Harmonize kutoka na ile kiki kusema na nisikia point yangu ni kwamba
Ngoja, mimi sijai kusema na undugu. Unaona, watu ndio walikuwa wanifananisha, umeelewa? Hicho tuendelee sasa.
sawa, watu wamekufananisha na Harmonize ukaenda mjini kwa style hiyo. Point yangu ni kwamba ulishai kupata support yote kutoka kwa Harmonize au labda Harmonize ushai kukutana naye kwa namna moja au nyingine?
Kukutana mimi nishakutana naye, ila issue ya kusema support hiyo bado haijawahi kutokea na sijajua kwa sababu ni mtu ambaye labda sina ukaribu nao, yani unajua zile ya, kwa hiyo na sijawahi labda kumjaribu au kumuomba, umeelewa? Ya, kwa hiyo siwezi kusema nini nini kwamba anaweza kunisaidia au hawezi au nini, kwa sababu hata mipango ya kufanana ina maana ni Mungu mwenyewe tu ndo kama inavyosemekana duniani uli wawili. Kwa hiyo mimi kama nimefananishwa nao au nafanana naye ndo hivyo.
Ulikutana naye kwenye mazingira gani?
Mimi nahisi unakumbukaga first time ulipokutana naye ilikuwa Maisha Club kwenye show, umeelewa? Ile ndo mpaka ikawa mimi nimeanza kuibuka. So baada hapo tukawa tumekutana tu sehemu tofauti tofauti, hasa sasa kwenye ma event tofauti tofauti ndo mara nyingi tunatokea tunakutana.
Hamkutana, hamsalimiani, hamuongeleshani wala bwana vipi shwari, yani hata salamu pia hakuna.
Kwa sababu pia inakuwa kama bahati mbaya hivi tunakutana katika mazingira, yani kila mtu yuko kwenye movement ile, unajua kama nakumbuka ilikuwa marehemu msiba nani, marehemu Mengi, unaona? Kwa hiyo tulikutana ile anaingia mimi natoka, yani kwa hiyo hauwezi yani ile hata upate huo muda wa kusalimiana na kuwa upo yani. Yeah.
Lakini hamjawahi kuwasiliana kwa njia nyingine yoyote zaidi ya hapo.
Hatujawahi.
Sasa juzi juzi alitrend sana mitandao ya kijamii, Harmonize amevaa nguo ya kike. Umeona bana, hope umeiona ile. Wewe kama mtu ambaye unafananishwa naye na mtu wa style sana kama hizo, unaweza kuvaa nguo design kama ile nawe?
Mimi inaweza. Sasa kwa nini siwezi?
Kwa hiyo alikuwa tukio ajabu kwako.
Mimi kwangu sikushangaa kwa sababu ni vitu ambavyo ndo kama tunavyosema ni sanaa, kwa sababu anahisi pia hata Barnaba alivaa, unaelewa? Hiyo ni sanaa tu kwamba unafikisha ujumbe. Kuna vingine unafikisha ujumbe, kuna vingine ndo hivyo, lakini sometimes kama ukijumuisha sanaa, yani ukichukua sanaa yote kiujumla, Kufanya vitu kama hivyo kawaida, kwa sababu tayari ni kioo cha jamii. Unaona kuna wengine hapo wanafurahi, watacheka nini, unajua zile. Kwa hiyo unaongeza watu pia siku za kuishi wanapofurahi. Yeah.
Siku moja ushawahi na masuala ya familia, labda uingie kwenye ndoa, uwe na watoto wako mwenyewe, uishi familia kama baba zaidi. Ushawahi kuwaza hilo swala?
Hilo unajua ni linakuja tu time ikifika, kwa sababu unajua lazima kuna ujana, mwisho wa siku kuna uzee, unaona, kwa sababu kama nilikuwa naitwa mtoto sasa hizi nipo naitwa kijana. Kwa hiyo itafika time mimi nitaoa, nitatulia na watoto na familia kulea kama baba, unaona? Ya, time ikifika tu tunaoa.